Na wadau wa mpira wa miguu hapa Zanzibar, wale yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema ya afya na kukutana hapa leo. Lakini pia nikushukuruni nyinyi waandishi wa habari kwa kufika licha ya kwamba taarifa yenyewe ni ya muda mfupi sana. Lakini nadhani mnaonesha vile ambavyo mna ari na spidi kama ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kabla sijatoa ufafanuzi wa dhamira ya kuitana kwetu, ni vyema nikaeleza kidogo kwa ufupi ili watu waelewe wasije wakachanganya mambo. Serikali yoyote duniani haipaswi kuwa sehemu ya usimamizi wa michezo moja kwa moja. Kwa maana ya kwamba serikali inakuwa ni mshirika tu au ni sehemu ambayo ili michezo iendelee, serikali anapaswa kusaidia baadhi ya vitu kama vile kusaidia facilities vile kama viwanja na vitu vingine ambavyo vinasaidia michezo kukua. Kwa hiyo mambo ya uendeshaji wa kila siku ni majukumu ya vyama vyenyewe. Kwa hiyo taarifa hii ambayo tunakwenda kushare haina maana ya kwamba serikali imeingilia majukumu ya chama husika. Bado chama kina nafasi ya kufanya, ya kutoa ufafanuzi ama kufanya yale ambayo yanapaswa kufanya. Lakini ili mambo haya yasiwe yanakinzana, serikali imeunda chombo, imeunda baraza la michezo kupitia sheria namba 5 ya mwaka 2010 kuwa ni nyenzo muhimu ya kuregulate, ya kusimamia utekelezaji wa vyama wanapotekeleza katiba zao na kanuni zao za kila siku, kuhakikisha kwamba wanakwenda mle ambamo miongozo ya kitaifa na kimataifa na kikanda ndivyo ya michezo husika ndivyo inavyohitaji kuwepo. Kwa hiyo serikali kwa upande mmoja inaweza ikawa ina nafasi ya kuingia ama kushauri ama kufanya lolote kwenye michezo, ikiwa ni sehemu ya kuwaongoza wasije wakafanya jambo ambalo litakuwa kinyume na utaratibu uliopo. Sasa kupitia kanuni za usajili wa vyama vya michezo za mwaka 2014 kifungu cha 21 kinatoa mamlaka kwa baraza ama mrajisi kutoa maelekezo kwa chama chochote, maelekezo yoyote yale ambayo anahisi kwamba yanakwenda kukinufaisha amini kukiimarisha hicho chama. Kwa hiyo bila ya mipaka, maana yake kama kuna kifungu cha kanuni ama katiba kinaonekana kinakwaza maendeleo ya mchezo husika, basi mrajisi kupitia hicho kifungu ama baraza wamepewa uwezo, wanaweza wakatoa maelekezo kwenye chama husika kwamba wafanye mabadiliko ili kuleta maendeleo. Kwa hiyo kupitia kifungu hichi ndo kimetoa naweza nikasema ndo kimenipa mamlaka mimi kama mrajisi leo kusema baada ya mambo na mambo mbalimbali yaliyotokea hapo katikati, katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza na tunatengeneza ili mpira wetu uwe na hamasa na uwe na ushindani wa kweli, tumefanya vikao kadhaa. Kwa hiyo ndo vilipopelekea leo tukaona tuitane ili tuweze kutoa ufafanuzi tumefikia wapi na wapi tunaelekea. Kwa hiyo kwa kuwa msimu uliomaliza sote ni mashahidi, umepitia changamoto kadhaa ambazo zimepelekea ligi yetu kwa kweli kukosa hamasa, lakini pia kuwa na migogoro ya kiuendeshaji, na hii ni kutokana na baadhi ya wasimamizi amini vyama vile vya mikoa labda au vya wilaya na hata taifa kutokuwa na uweledi wa kutosha wa namna ya kuisimamia ile kanuni, lakini pia baadhi ya viongozi wa vilabu kutokuwa na uweledi vizuri wa kusimamia zile kanuni, kwa hiyo kulipelekea migogoro kadhaa. Hata kama ligi imemaliza, lakini utaona ni dhahiri hakuna asiyejua upande mmoja wa visiwa vyetu ligi ilimaliza vizuri, lakini upande mmoja ligi haikumaliza ingawa haikuwa malengo. Kwa hiyo katika kuhakikisha hili linakaa sawa, serikali ilifanya mambo kadhaa, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi wakati anatafuta kiti cha urais aliahidi kutatua migogoro katika michezo, lakini pia kusaidia kuleta wadhamini na kuleta hamasa kwa kushauri mfumo pia unaoendana na visiwa vyetu. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, licha ya yeye mwenyewe kukutana na wadau mbalimbali kwa nyakati tofauti Unguja na Pemba, pia aliunda kamati ambayo iliongozwa na naibu katibu Hamisa Abdalla Saidi, lakini pia kwenye timu hiyo alikuwemo kamishna wa michezo Makame Mohamed, Ameri Makame Mohamed, lakini pia alikuwemo na mrajisi, na kwenye timu hiyo waliungana pia na wataalamu kutoka ZFF akiongozwa na Mheshimiwa Rais Abdulatif Ali Yasini, alikuwepo Club License Manager Mbaruk, lakini pia walikuwa na katibu mkuu wa shirikisho na makamu wa rais Hafiz Shoka walikuwepo. Kwa hiyo kwa pamoja walitengeneza timu wakakutana na wadau wa vilabu vya ligi daraja la kwanza upande wa Pemba, lakini pia wakafanya vikao vinavyofanana na kikao hicho kwa Unguja kwa vilabu vya daraja la kwanza kanda ya Unguja, lakini pia na vilabu vya Premier. Kwa hiyo moja kati ya mambo ambayo walijadili, kulikuwa na changamoto nyingi ikiwemo watu wa Pemba walilalamikia kutengwa kwa uongozi, jambo ambalo limepatiwa suluhu na chama chenyewe cha mpira kwa kuanzisha ofisi kule. Kule kuna msaidizi katibu mkuu wa chama wa shirikisho la ZFF, lakini pia kuna makamu wa rais kule, lakini pia watapatiwa na msaidizi mhasibu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kwa tatizo la kutokuwa na ofisi Pemba litakuwa limetatuka kwa namna hiyo, lakini pia kwa maelezo ya rais kupitia kikao hicho, naamini na mwenyewe atakapopata nafasi atatoa ufafanuzi, atatoa ruhusa ya matumizi kwa kuzingatia taratibu zilizopo. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi tu ambazo walizizungumza, nyingi zilipatiwa ufumbuzi. Lakini moja changamoto ambayo ilikuwa inaongoza ni changamoto mama ni mfumo wa ligi, ambapo vilabu vya Pemba vilisema kwamba mfumo tulionao sasa unawatenga kwa sababu vyovyote tunavyofanya, licha ya kwamba historia inaonyesha huko nyuma vilabu vilikuwa idadi sawa, lakini kila siku zinavyoenda tulipofikia hatua tukawa ligi ya daraja la kwanza kanda Pemba inapanda timu moja na Unguja timu moja. Kwa hiyo always sisi huku sasa tuna timu 11, wana timu moja, wakawa wanalalamikia hivyo, licha ya kwamba uhalisia hapana upendeleo, kwa sababu huo mfumo ulitoa haki sawa huko nyuma, lakini kutokana na uwezo wa vilabu vya Pemba ndio ulipelekea wao kushuka wenyewe mpaka ikabakia timu moja. Sasa kwa kuwa sisi ni nchi moja na lengo letu kuwa na umoja, na hata Mheshimiwa Rais alikuwa anahimiza hilo, waziri akasema basi tuwe na utaratibu wa kuwasikiliza hawa na tujaribu ku review kanuni zetu na mifumo yetu, tuone tunaweza tukafanyeje tukatengeneza mfumo ambao hautotoka nje ya mifumo ya CAF na FIFA, lakini pia utakuwa na manufaa kwa visiwa vyote viwili. Hapo ndo Mheshimiwa Waziri alipoamua kuunda hii kamati. Kwa hiyo moja kati ya mambo ambayo baada ya kamati kufanya hivyo vikao walikubaliana, jambo la kwanza walikubaliana kwamba ligi kuu Zanzibar iwe moja tu. Kwa hiyo kutakuwa kuna ligi kuu ya Zanzibar ambayo itashirikisha timu 16. Timu 16 hizi, yani kwa msimu wa 21-22, timu 16 hizi, timu 10 zitakuwa zile zilizosalia ligi kuu baada ya timu mbili kushuka, na timu mbili zilizoshika nafasi za juu katika ligi daraja la kwanza kanda ya Unguja zitaungana na hizo timu 10 zilizosalia, kwa hiyo zitakuwa 12. Na timu 4 zile ambazo zimecheza ligi daraja la kwanza kanda ya Pemba zitatokea Pemba kupitia zile timu 12 zilizocheza ligi daraja la kwanza kanda ya Pemba. Zilikuwa timu 24, 12 zikapanda juu. Kwa hiyo katika zile 14 wakapata 8 bora. Kwa kupitia hii 8 bora ndio zitatafutwa timu 4 kwa mfumo ambao taasisi, yani shirikisho ZFF watakubaliana kama watacheza playoff, kama watachezesha draw, whatever ambapo watazungumza, lakini kimsingi watatumia utaratibu wote kwa sababu kule ligi haikumaliza. Kwa hiyo watakubaliana tu kwa sababu hakutokuwa na ule umakini wa kufuata kanuni kwa mujibu wa kwamba wao wenyewe tayari kanuni zenyewe walikuwa hazikufuatwa kwa maana yake. Kwa hiyo wanatafuta tu utaratibu ambao utakubalika na watakubaliana, alafu baadaye tutazipata hizo timu 4. Lakini pia katika mfumo mpya ambao umependekezwa kutakuwa na ligi daraja ligi ya taifa. Ligi ya taifa nayo itakuwa inasimamiwa na ZFF. Misimu iliyopita ZFF walikuwa wanasimamia ligi daraja la kwanza kanda ya Unguja na ya Pemba, lakini pia walikuwa wanasimamia ligi kuu ya Zanzibar. Sasa hivi kutakuwa kuna ligi kuu ya Zanzibar ambayo inashirikisha timu 16, lakini kutakuwa kuna ligi ya taifa ambayo itakuwa na timu 24, timu 12 kanda ya Pemba, timu 12 kanda ya Unguja, na hizi ndio zitatoa washiriki wa kuja kuungana kutengeneza hiyo ligi kuu ya Zanzibar. Watapanda wangapi, watashuka wangapi, ZFF wenyewe wataamua namna ambavyo watahisi kwamba mfumo huo kwa namna watakavyoamua utakuwa una manufaa kwa mpira wetu. Lakini pia kutakuwa na ligi daraja la kwanza ile ya kawaida kwa kanda ya Pemba na kanda ya Unguja ambayo itashirikisha timu 12 Pemba, 12 Unguja. Na kulikobakia ligi ya madaraja ya mikoa, wilaya yatakwenda kama yalivyo sasa, na utaratibu utakuwa ndio huo huo. Lakini mfumo huu ambao umependekezwa, kilichoongezeka ni hii ligi ya taifa. Kwa hiyo huu mfumo ulipendekezwa kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi aliahidi Pemba na kusema kwamba tutatafuta mfumo hata kama utakuwa wa muda, Lakini tuangalie tuone kama utatuvusha, utatuunganisha, utaondoa matatizo yetu, utaleta hamasa, basi tuutumie. Kama utakuwa una challenge za kadhaa, basi tutaachana nao, tutatafuta mfumo unayotufaa au tutarudi kwenye mfumo wetu wa kawaida. Kwa hiyo huu mfumo sio wa kudumu, ni mfumo ambao tunaufanya kwa kuona huenda unaweza ukatibu hizi changamoto ambazo tuko nazo. Lakini pia kama nilivyosema, tukirejea katika kifungu cha 21 cha kanuni ambazo zinampa mrajisi mamlaka ya kuagiza chama au klabu kufanya jambo lolote lile ambalo anaamini na maslahi, na natumia fursa hii au natumia vifungu hivyo pia kuwaagiza kupitia makubaliano ambayo tumeyaeleza hapo juu, na waagiza ZFF kufanya marekebisho ya kanuni ya mashindano kwa msimu wa 21-22 na kuhakikisha yanaendana na huo mfumo ambao umependekezwa na wadau. Lengo na madhumuni kwamba kuhakikisha pamoja na kwamba tumebadilisha mfumo, lakini uendane na huo hayo matakwa ya wadau ambao wameyapendekeza. Lakini pia ligi kuu ya Zanzibar vyovyote vile iwe moja na ishirikishe timu 16, na ni maagizo ambayo mimi na rifaa makubaliano ambayo vikao hivyo na mimi nilishiriki, na ukisoma kanuni za usajili zinasema marekebisho ya kanuni mrajisi atayakubali ikiwa yanalenga kuleta manufaa mapana kwa wadau wenyewe wa mpira. Kwa hiyo wakati nashiriki hivyo vikao nimeona kweli tukiwa na mfumo huu kwa sasa unaweza ukaleta manufaa, unaweza ukaondoa migogoro, lakini unaweza ukaibua hamasa pia. Lakini pia nawaagiza ZFF kwamba na tunawaachia wenyewe utaratibu wa kushuka, kupanda kuanzia ligi kuu mpaka ligi za kanda. Wao watakaa watatafuta mfumo ambao wanahisi, utaratibu ambao wanahisi kwamba hautoleta manunguniko, lakini pia utakuwa una fair. Na mwisho kabisa niwaagize pia kwamba baada ya kupitisha makubaliano haya makubaliano yamefanywa baina ya pande tatu, serikali kwa kushirikiana na ZFF wenyewe na wadau kushirikiana kuona huu mfumo utatufaa. Kwa hiyo serikali ilichofanya ni kuwashauri na wao wameridhika kuona kwamba mfumo huu unaweza ukatuvusha. Kwa hiyo ni vyema basi wakaharakisha kurekebisha kanuni kwa sababu tuko nje ya muda, ili at least ifikapo tarehe 5 Septemba iwe tayari tumemaliza na kanuni hizo zimefika kwa mrajisi tayari tumeziendorse kwa ajili ya at least kama watakuwa wamewahi na wanaweza, tarehe 6 dirisha lifunguliwe, mambo mengine yaendelee. Jukumu la mrajisi pia kupitia kifungu cha 19 cha sheria namba 5 mwaka 2010 ni kuhakikisha na pushi usimamiaji wa kanuni na katiba za vyama. Sasa kwa sababu tumechelewa na tukiendelea kuwaacha hivi bila kuwapush kidogo, tunaweza tukajikuta tunasababisha hata mambo mengine ya uvunjaji wa kanuni kwa sababu ya kuwahi, na ndio maana imebidi sasa tukutane na waandishi wa habari at least tudokeze hili ili na wao ZFF wapate ile ushapu, wajihimize kidogo. Lakini mwisho kabisa ni vitake tu vyama kufanya mapitio ya uongozi pamoja na kupitia vizuri sana kanuni za vyama, za chama cha mpira, lakini pia katiba za kwao pamoja na za ZFF kuhakikisha kwamba tunakoelekea tunakwenda kuwa smart, kwa sababu serikali imepambana sana kutafuta udhamini, jambo ambalo haitakuwa busara serikali kuhangaika hivyo kutengeneza hiyo security, lakini pesa hizo zikatumiwa ovyo. Kwa hiyo ili twende sambamba, manake lazima tuvitake vilabu viwe smart, lakini pia vifate ule utaratibu wa kawaida kwamba watafute watu wafanye auditing, wafanyie ukaguzi ili ijenge imani kwa wafadhili wetu kwamba hata mwakani kama serikali haikutia nguvu zake, basi chama chenyewe kiweze kujenga ule uaminifu kwa wahisani wetu na waweze kuendelea kuwadhamini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani ni busara, ingawa na sisi tutatumia njia tofauti kuhakikisha tunavikagua vyama kwenye utaratibu huo, kuhakikisha uongozi wake uko smart, yale miongozo ile inayotakiwa kama klabu kuwa nayo wawe nayo, lakini na wao wenyewe wanapaswa kujihakiki kabla hawajafikiwa kwenye kufanyiwa uhakiki huo na mtu mwingine. Baada ya hayo niseme asanteni sana, kushukuru sana kwa kunisikiliza.